Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Rakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya Kiebrania inayomaanisha aliyepo. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai ni jina la mnayemuita Yesu Kristo, jina lake kwa lugha ya Kiebrania ya zamani anaitwa Yahawashai, inamaanisha anayeokoa. Anayeokoa kina nani? Wana wa Israeli, ambao wana wa Israeli hivi leo ni mnaowaita Manigro, Wahindi wekundu na Malatinas ambao wamesambaa katika pande kuu nne za dunia kwa njia ya utumwa. Sasa hivi tupo tunaishi kwenye hizi nchi mbalimbali kuwatumikia maadui wetu, na ule mwisho ambao uliongelewa kwenye Biblia na babu zetu manabii miaka 2000 iliyopita umewadia sasa. Hapa nipo na gazeti la Forbes na likiongelea inflation, linasema why inflation is so high. Na hilo neno inflation kwa Kiswahili linamaanisha mfumuko wa bei. Unaona duniani kote. Kwanza huu mfumuko wa bei ulianza toka kipindi cha ile pandemic ya coronavirus, kwa sababu vitu vilikuwa havisafirishwi katika nchi mbalimbali kwa hofu ya kwamba vitakuwa vina virusi vya corona. Walienda zaidi zaidi mpaka kuhakikisha zile bidhaa wanaziharibu ili kuhakikisha watu hawapati corona kupitia ule usafirishaji wa vitu. Hiyo haikutosha, tumekaa miaka 2 ili swala la vita limekuja. Swala la vita limesababisha mfumuko wa bei ya mafuta na gesi, hasa katika nchi za Ulaya. Ukienda Ujerumani, ukienda Uingereza, Poland, hata Marekani yenyewe kuna baadhi ya bidhaa kabisa hazipatikani kwenye supermarket na kwenye maduka mbalimbali, au ukizipata wanakuwa wanahitaji ulipe bei mara mbili. Hiyo ndio mfumuko wa bei. Na ukisoma kwenye ile gazeti la Forbes, ambalo gazeti la Forbes ni gazeti mashuhuri hapa duniani kwa masuala ya biashara, wanakuambia kwamba hii mfumuko wa bei au inflation, kwamba wanakuambia high inflation is sticking around. Kustick around inamaanisha kwamba itakuwepo muda wote, tutaishi nayo. Na huu ndugu yangu, huu ndo mwisho. Biblia inakuambia kwamba ukisikia vita, matetesi ya vita, njaa, magonjwa ambayo yote haya sasa hivi tunayo. Kuna magonjwa ili swala la coronavirus haliishi huko China, tena Shanghai limeshaanza. Watu wanafungiwa kwenye majumba yao, hawana chakula, hawana maji, hawana kila kitu. Watu wanachungulia madirishani, wanapiga makelele, jamani nisaidieni, nisaidieni, nipeni chakula hata kidogo. Haya mambo ni mambo ambayo miaka 3 iliyopita ulikuwa huyategemei kabisa. Na kwa nyie mnaosema mwisho hauwezi ukaja kwenye maisha yetu au kwenye kizazi chetu, mmekosea. Mwisho upo hapa. Kwa hiyo nasema the high rate of inflation is much was driven to by big gain in food, kwamba huu mfumuko wa bei umekuwa kwenye chakula, kwenye mafuta na kwenye mapango. Kwamba according to the Bureau of Labor Statistics, kulingana na statistics za hawa watu wa labor, anakwambia putting further pressure on the bottom line of average America, kwamba hii itawafanya watu wanaoishi maisha ya chini waishi maisha magumu sana. Anakwambia working America feel the pain of the pump, kwamba daraja la Wamarekani ambao ni wafanyakazi. Unajua kwenye jamii kuna wafanyabiashara alafu kuna wafanyakazi ambao wanaishi mshahara kwa mshahara. Unaona haya maumivu ya mfumuko wa bei, hasa ongezeko wa mafuta, kwa sababu Marekani huwezi ukaishi bila kuwa na gari. Marekani gari ni muhimu, kama vile tu mtu kwa Afrika unapokuwa na nini hizi na nguo na nini.
Kwamba the Russian invasion of Ukraine caused oil price to surge. Unaona kwamba uvamizi wa Urusi Ukraine umesababisha huu mfumuko wa bei. Oil price to surge which one of the biggest factor driving gasoline to all time high. Unaona, na mafuta yakipandaga bei, kila kitu kinapanda bei, kwa sababu wewe ukihitaji biskuti au ukihitaji mkate, ukihitaji unga, ili ukufikie unahitaji mafuta. Unaona, unahitaji mafuta. Unaona, unahitaji mafuta. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo huu mfumuko wa bei usizani kama mifumuko ya bei mingine utakuwepo afu utaondoka. Huu ndio mwisho. Unajuaje huu ni mwisho? Unajua huu ni mwisho hasa hasa pale unapowaona manabii wanahubiri kuhusiana na wana wa Israeli wamrudie Mungu, watubu. Hiyo ndio alama kubwa. Ndio maana Biblia inakwambia Injili itakapohubiriwa katika pande kuu za dunia. Hiyo ilikuwa haiongelei Uislamu au Ukristo. Ukristo umekuwepo kwa miaka 2000 sasa. Unaona, anakwambia Ezekieli ya 7 kuanzia 1, anakwambia tena neno la Bwana likanijia kusema, na wewe mwanadamu, Bwana Mungu ambaye ni Yahawa Bahashem Yahawashai aiambia hivi nchi ya Israeli, ambayo nchi ya Israeli inamaanisha wana wa Israeli kokote kule waliko, ni mwisho, mwisho umezijia pembe nne za nchi. Unaona, kwa hiyo hii ilikuwa haiongelei Israeli ya zamani, kwa sababu kipindi cha Ezekieli wana wa Israeli walikuwa hawajasambaa katika pande kuu nne za dunia. Kwa hiyo hii ilikuwa inaongelea sasa hivi, anakuambia sasa mwisho huu unakupata, nami nitakuletea hasira yangu. Kwa nini? Kwa sababu kwa mambo yanayoendelea hapa duniani na uovu wake. Unaona, najua haina haja tuanze kueleweshana kuna uovu gani unaendelea hapa duniani. Nitakutajia mmoja tu. Mpaka huku Mbeya ninakoishi kuna mashoga wa kutosha tu. Nitakuhukumu sawasawa na njia zako, nami nitakupatiliza machukizo yako yote. Jicho langu halitakuachilia wala sitaona huruma. Huyo ni Mungu anaongea. Huyu sio yule Mungu anaokuhubiri huko kwa Wakristo kwamba ana huruma siku zote. Anakuambia wala sitaona huruma. Na Biblia inakuambia kila kitu kina muda wake. Kuna muda wa huruma ambao ni muda wa neema, kuna muda wa hukumu. Nakwambia bali nitakupatiliza njia zako na machukizo yako yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Yahweh Hashem Yahshai. Kwa sababu sasa hivi idadi kubwa ya watu wanaamini hakuna Mungu, kwa sababu tumekaa siku nyingi sana bila kuona mkono wa Mungu. Kwa hiyo sasa hivi Mungu atauonyesha mkono wake ili heshima irudi kama zamani. Nakwambia Bwana Mungu asema hivi, ni jambo baya, jambo baya la namna ya pekee yake. Angalia linakuja. Na unaambiwa mwisho umekuja, mwisho huu umekuja, unaamka ukupate, angalia unakuja. Kwa hiyo Biblia inakwambia mwisho umekuja, mwisho umekuja, unaamka ukupate, angalia unakuja. Kwa hiyo hapa kabisa unaona kabisa Ezekieli alikuwa anaongea na wana wa Israeli watakaokuwepo hizi siku za mwisho, kwamba mnahitaji mtubu, mrudie Mungu wenu ambaye ni Yahweh Hashem Yahshai, kwa sababu ule mwisho umekuja. Huu sio muda tena wa kuwa na familia, sijui kujenga, kuzaa, kuweka malengo ya miaka 30 ijayo. Ni vizuri kuwa na malengo, lakini usiwekeze nguvu zako zote katika hii dunia na mambo yake, kwa sababu yanapita. Hii sio kama Ukristo wanakuambia mambo yanapita, mambo yanapita, kumbe wanakudanganya ili utoe sadaka. Sasa hivi hapa tunakuletea madini yenyewe, tunakuletea vitu halisia. Unaona? Anakuambia ajali yako imekujia wewe ukaae katika nchi hii, majira yamewadia, siku ile imekaribia, siku ya fujo, wala si ya shangwe milimani. Na hiyo milima inamaanisha ni nchi hizi zote zilizopo duniani. Ile fujo, machafuko, njaa, unaona vita, unaona magonjwa, Sasa hivi magonjwa, ukienda hospitalini ndio utajua watu wanaumwa, ndugu yangu. Kwa hiyo tunaendelea kitabu cha Mhubiri wa 12 mstari wa 3 nakwambia, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha, na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba. Wasagao nini? Tunaenda kwa wafanya kazi, wafanya biashara, wajasiriamali. Unaposaga una nini? Unaposaga unatengeneza chakula. Hii ilikuwa zamani. Kwa sasa hivi unapoenda kazini, mwisho wa siku unataka nini? Unataka uweke chakula mezani watoto wako wale. Kwa hiyo unasaga. Na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza na milango kufungwa katika njia kuu. Kutakuwa hakuna kufanya kazi, ni njaa, machafuko, vita. Sasa hivi unalalamika vita ya Ukraine, lakini bado mambo makubwa zaidi yanakuja. Sauti ya kinu itakuwa ni ndogo. Unapoongelea kinu, tunaenda kwenye uzalishaji. Unapokuwa unatumia kinu, unazalisha chakula ili watoto wako wale. Na mtu kushtuka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watapunguzwa. Ndio unaona sasa hivi hata mziki wa Marekani haunogi tena kama unavyoona unanoga zamani. Mziki wa Tanzania haunogi kama ulivyokuwa unanoga zamani. Anakuambia naamu wataogopa kilichoinuka na vitisho vitakuwapo njiani. Vitisho gani? Magonjwa. Kuanzia 2020 watu wanaogopa hata kushikana. Na mlozi utachanua maua na panzi atakuwa ni mzito mzito, mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka, maana mtu aienda nyumba yake ya milele, nao waombolezao wazunguka njiani. Naona kutakuwa kuna maombolezo. Naona tuende kwenye Mathayo ya 24. Naona Mathayo 24:3 nakwambia, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambieni mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Unapoongea mwisho wa dunia, hatumaanishi hii dunia yote itaangamizwa na kuchomelewa mbali, tunamaanisha mwisho wa utawala fulani. Sasa hivi tunakaribia mwisho wa dunia ya Esau au dunia ya wazungu. Tunaanza tena mwanzo mwingine ambao itakuwa dunia ya wana wa Israeli. Nakwambia Yahawasha yakajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Unaenda kwa hawa mapasta mbalimbali, hawakuambii ukweli, hawakuambii wewe ni mwana wa Israeli, hawakuambii huu ni mwisho. Wanachokuambia tu niombea amani. Uombea amani mpaka lini? Akisema mimi ni Yahawashai, nao watadanganya weni, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Unaona, angalieni msitishe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaongoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa, matetemeko ya nchi mahala mahala. Haya yote yanatokea, sema tu hawayaripoti kwenye taarifa ya habari hizi za kawaida, kwa sababu imesha kuwa ni mambo ya tunaishi nayo sasa. Kuna nchi nyingine zinapata matetemeko hata zaidi ya 20 kwa siku, matetemeko makubwa. Ukienda hapa Marekani kama state ya Virginia walipata visulisuli vya kutosha, walipigwa na visulisuli mpaka vya kushangaza. Kisulisuli kinabomoa mtaa mzima. Nakwambia haya yote ndiyo mwanzo wa utungu, kwa sababu sasa hivi tupo mwanzo wa utungu, tuko mbali kidogo, kwa sababu ukienda tena habari njema ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakuja. Habari njema ishahubiriwa katika pande kuu nne za dunia. Manabii wapo katika kila nchi. Tupo Holland, tupo Ujerumani, tupo Korea, tupo Australia, tupo South Africa, tupo Nigeria, tupo Amerika ya Kusini, huko Chile, Argentina na wapi Brazil, tupo Amerika ya Kati, tupo Mexico, tupo Marekani ndio useme na Canada. Kwa sababu sasa ule mwisho ndio unakuja. Kwa hiyo cha kufanya nini? Cha kufanya ni utubu. Huu mfumuko wa bei utapelekea njaa kuwa kali kiasi kwamba serikali itabidi iingilie. Hapo ndipo Alama ya mnyama itakuja hapo. Ndio maana Biblia inakuambia hautaweza kuuza wala kununua usipokuwa na alama ya mnyama. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha chakula kitakuwa ni cha muhimu. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba ili alama ya mnyama iwepo lazima kuwe na mazingira ya njaa ili wewe uhitaji chakula. Ndio maana Biblia itakwambia itakuwa ni dhiki kuu. Watakaookolewa ni wale ambao watakuwa wanaamini, sio kuamini tu, wanaamini katika Bwana Yahawa Bahashem Yahawashai kwa moyo wote. Kwa hiyo tubu, iamini Injili ili usije ukaangamizwa pamoja na wasioamini. Kwa hiyo nitamaliza kwa kumpa tena sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Aka Kadash. Amen.